BMG pamoja daima.
Waganga wa jadi ni wengi sana kwenye kata ya Uchunga. Tatizo lililopo, wanatumika kuwaosha watoto, eti kuwamwagia dawa wavutie wanaume na kuwachangia samba. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo wanafunzi wanasema hii ndio inayochangia mimba, ndoa, utoro na ufaulu mbaya.
Waganga wa jadi sana sana kwa upande wa mtoto wa kike. Kwanza, mtoto wa kike akizaliwa mweupe ni soko, sio mweusi, ni soko. Kwa hali hiyo basi, huyu mzazi inapelekea huyu mtoto wa kike mweupe, hata wengine inawezekana kwa umbile lake. Sasa anajitahidi kwenda kwa mganga ili achanjwe dawa inayoitwa samba ili iwe kivutio ili apate soko. Kwa hali hiyo anajitahidi huyu mtoto wa kike asisome ili yeye apate pato kwa kumuuza kwa wauaji.
Ninayo takwimu halisi ya waganga kwa kila kijiji. Jumla wanafika 100 kwa vijiji vyote 9. Na mimi toka nimekuja kata hii naona ndio sehemu ya kwanza kuona waganga wengi. Na nilivyoona kweli wananchi na wa eneo hili tuna imani sana na kuwathamini sana waganga wa jadi wa tiba asilia, kwa maana ya kila tunapopata matatizo ya kuugua, matatizo kama nilivyosema ya samba, imani zote tunapelekea kwenda kuwaona hao ndio tupate mafanikio yetu. Ni pamoja na kilimo. Ukifika muda wa kilimo, mwananchi wa Uchunga lazima aende kwa mganga. Lakini yote hizo ni imani potovu ambazo tumejizoesha kuwapelekea mali waganga, lakini si kweli.
Madhara ya samba kwa watoto wa kike ambao ni wanafunzi, kwanza yanachochea mimba za utotoni. Kitu cha pili ni magonjwa kama vile virusi vya ukimwi. Maana ukiosha ile samba, yani wewe kama binti, yani unakuwa kama unajiainisha kwa mwanaume yeyote akikupigia hata kitu kama hicho.
Ushauri wako wenzako.
Ushauri wangu tusiamini hayo mambo ya waganga wa kienyeji, maana yanatupotosha na kikwazo cha maendeleo katika jamii zetu.
Kuna madhara kwa mwanafunzi kuchanjwa samba endapo ukiwa unasoma. Moja, hii inasababisha mvuto, maana samba huleta mvuto kwa wanaume. Hii hupelekea kujiingiza katika tendo la ngono ambao tukiwa bado umri mdogo. Na ukiingia katika tendo la ngono, mojawapo cha kwanza hapo ni kupata mimba. Na ukishapata mimba unaacha masomo. Na ukishaacha masomo, hata ukirudi nyumbani wazazi pia wanaanza kulaumu. Kwa nini? Akati ukijiuliza ni wenyewe walioniambia nifanyeje nikachanjwe samba. Na hii samba sio nzuri kwa sisi wanafunzi. Basi tunaomba jamii waelimishe wazazi wetu au waelimishe jamii nzima kuhusu samba kwa sisi wanafunzi.
Kwa jina naitwa Sulemani Kanengwa Sulemani, kamanda mkuu wa jeshi la jadi Sungusungu tawi la Kakola, kamanda mkuu msimamizi wa Sungusungu kata hii ya Uchunga. Wali moto kijiko moto. Asante sana.
Sasa wali moto, hebu tulia hapa. Wali moto kijiko moto, una waganga zaidi ya 100 wameacha uganga, wanafanyia watoto samba, wanaacha shule kama sungusungu. Wali moto kijiko moto, hapo kiko wapi wewe?
Ndugu mheshimiwa,
Tamko lenu ni nini kuhusu hilo sasa, kupitia hadhara hii? Hiyo tatizo la samba ndo tunaomba uongelee, nalo ni sehemu ya wali moto kijiko moto, au mna tamko gani? Karibu.
Hilo swala ulioongea, hata sisi jeshi la jadi Sungusungu haturiziki nalo. Tuna uhakika kwamba kila kitongoji kuna makamanda wa kanda. Endapo kama kuna mganga atafanya hivyo, jeshi la Sungusungu liko tayari kumchukulia sheria kubwa au kumkamata, kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Na watoto wanaolazimishwa na wazazi wao unawaambiaje waje hiji kwa sungusungu wanaoenda kupakwa samba?
Sisi Sungusungu ni walinzi wa mali zetu pamoja na vurugu yoyote ile itakayotokea ndani ya kijiji. Endapo tutakapopata mzazi anafanya namna hiyo, kuna adhabu ya sungusungu ambayo inayochukua wiki moja tu mtu anakoma ubishi.
Kwa hiyo sasa waambie sasa wananzengo wote wajue mtafanyaje baada ya kampeni hii.
Ndugu wananzengo, mimi nikiwa kamanda wa kata hii ya Uchunga, nina uhakika wa kwamba nitahakikisha majeshi yangu ya sungusungu yatafanya ulinzi wa sekta wa sehemu zote mbovu. Tutafanya operation ya kuhakikisha kwamba wanayopachika mimba watoto wa shule tunawakamata. Saa hizi nimeandaa ulinzi wa kila sehemu, kila kijiji, ili kuhakikisha mwanafunzi anafika shuleni, sio kukomea kwenye vichaka na kukaa na watu wenye akili za kimkojo mkojo.
BMG, pamoja daima.